Tofauti swala la kucheza boli pale, mimi ndio kwamba dai bana, huyu jamaa noma sana, huyu jamaa danger sana. Inakuwaje timu za kibongobongo design, labda ataweza kuchezea timu za hapa sasa hivi, back from America straight to BBA, atakaa kibongobongo tena au atarudi America na vitu kama vile. So tutaweza kujua mengi sana hapa. Nando, unaongea Swahili babu? You speak Swahili my main main.
Vibaya mno mwanangu.
Very much.
Inakuwaje?
Mtoto wa kitaa mwanangu. Mtoto wa kitaa mwana, mtoto wa Mikocheni, kimya kimya yani.
Sana. Ah.
Okay, mimi nilijua unaongea sana Kiswahili siku ambayo mlikuwa mko kwenye party ambayo sikumbuka alikuwa ni DJ gani alikuwa anasababisha, lakini mkawa mnapiga story wewe na Feza. Unajua zile. Unaambia wewe Feza, mimi mtoto sasa nishamalizana naye sasa hivi nipe pokelo. Feza alikuwa kama ndo head of house kule Ruby, kwa hiyo ikawa inabidi amvute huku Diamond House nini ili umalizane naye.
Nakumbuka, nakumbuka. Walishatuonya kama mara mbili mara tatu hivi mwanangu kuongea Kiswahili, yani hutakiwi kabisa kuongea Kiswahili.
Eh. Okay.
Si unajua ile Uswahili, Uswahili, Uswahili tu. Uswahili Mswahili mwenzako nitamjua tu.
Sogea kwenye mic.
Eh.
Lazima uongee Kiswahili fulani.
Msogelea, si unaelewa? Hata unajua ukiona unamsema mtu unambonyeza tu, oya, muone yule fala yule.
Eh. Design eh.
Alafu ajue na anambia, tumekwambia bwana wewe, maisha mazuri.
Sema kama ulikuwa unaelewana sana na ule mwanadada Annabel kutoka Kenya.
Ndio hivyo. Yeah.
Mli click sana ukiachana na mshikaji wako Bimp. Kwa nini yani?
Annabel, da, sio yani sio watania, ni yule mwanamke ana akili vibaya, anakimbilia masters sasa hivi mwanangu. Alafu ukimwangalia yani huwezi tegemea, unajua yani ana mchangamfu, anacheza, anaruka, anafanya kila kitu, lakini alikuwa na chakula alikuwa ananipikia yeye, kila kitu nafanya mimi na yeye. Kwa hiyo usimpende mtu kama wewe bwana.
Sure.
Yeah, sure.
Anakurahisishia matatizo maishani mwako.
Hivi Nando, wakati uko kwenye ile nyumba BBA, nini ambacho ulikuwa na miss huku nje?
Usipende. Ah, bwana kwa miss network bwana, internet. Ah.
Mawasiliano, communications nini?
Bwana siana hivi mwanangu, da, nitatengeneza kibox hivi cha sabuni niandike namba, unajua mtoto. Anacheza nacho.
Okay, nice. Nice, nice, nice. Okay, sasa na sasa hivi baada ya kutoka huku, nini una miss ndani kule?
Ah, mimi nilikuwa nishachoka mwanangu, sikutania yani. Sikutania, lakini imetokea yani imetokea bahati mbaya, sio kwamba nimekusudia. Imetokea bahati mbaya, yani unajua kila binadamu tuna side mbili, nzuri na mbaya. Inaweza nzuri ukiharibu siku tu imeharibika.
Inaharibika pale.
Lakini ndio hivyo imetokea mara moja basi.
Ilikuwa unajua ni mmoja kati ya washiriki ambao nchi karibia zote walikuwa nakukubali. Ndio maana hata ulivyoondoka tulikuwa tunapitia sana messages ambazo zilikuwa zinapita kwenye screen, kwenye TV tunaangalia, wengi walikuwa na kusupport kwa kile ambacho kimetokea pia, lakini bado walikuwa na kusupport kwa sababu ulikuwa na character fulani ambayo ni tofauti zaidi. Ilikuwa ni strategy yako kile ambacho ulikuwa unakifanya mle ndani, ama ilikuwa ni wewe kama wewe, yani hata kama nje ya nyumba ndio hivyo ambavyo ulivyo?
Muona mwanangu, nimeingia kule na kiatu pea moja tu. Hicho hicho nimecheza nacho mpira, hicho hicho yani kwamba nimeenda kule kama mimi yani. Sienda sijui ninyoe nywele, sijui nimefanya hivi, nimeenda nimwambia bwana sikiliza, mimi sivai hizi bukta zenu zote sivai. Wakanunulia moja ya njano hivi sijaivaa mpaka leo ni ipo. Sasa umeona ni kwamba wanakuchukua na kutake care hivi kila kitu. Ila ukija kuangalia kwenye masuala ya personal yani, unajua.
Personally.
Personal P square sio.
Mm.
Yani
Aliwahi kuwa yeye yani.
sijui kwambiaje yani.
Game
Yani ndo mimi yani, ndo mimi yani ni hivi. Yani ndo nilivyo.
okay, game ilikuwa nini pale kwako? Yani game ilikuwa ni kitu gani pale?
Sikucheza game mimi kwa sababu hata nilimwambia mimi sitaweza kucheza game, mambo kucheza kwa kumizana nini, kusengenyana, kuambiana mambo haya, nikakataa mimi. Nikamwambia mimi nitaenda nitaishi. Mimi ukiniambia ukweli nitakwambia ukweli, usiponiambia sikwambii. Basi.
Okay.
Nimeenda kwamba sio kwamba nimeenda sijui nimeenda kubadilika yani wala si plan.
Una plan hii na hii, una plan hii na hii.
Mimi nimeishi maisha kwa sababu kuna yule ambao mimi maisha yangu bwana, mimi na masala zangu. Tupo sijui 20 10 sijui sasa hivi wako chini, wengine wameshaondoka.
Nimewaona.
Sasa ukija kwenye masuala kama haya ni mimi si, yani si na kuna yule favorite yule na yule ambaye least. Kwa hiyo utaanzia kule chini utakuja mpaka juu. Yani tuseme kama mimi ningekutana mimi Bim, Feza, Angel, sijui nani kwenye ile final yule tuseme top 7 ile. Hapo ningekuwa ndo kidogo ningecheza kismart, lakini nyingine rest yani sijajalisha wala nini. Wewe nivotie na mimi kuvotie basi.
Okay. Okay. So umetoka kwenye Big Brother Africa, lakini kuna Watanzania kibao hawajui ni kitu gani exactly kili happen.
Kwenye vipi sasa?
Yani kili happen kule ndani kasababisha wewe utolewe nje ya shindano.
Niko da, yule jamaa nimesikia tokea zamani, yani tokea mara ya kwanza alikuwa ananiangalia. Tokea tumeingia siku ya kwanza tu. Anatoa yani, unajua yale maswali ya kizushi yale, yani ya Kiswahili ni Kiswahili, afu unamwangalia, afu unampotezea.
Jamani, amezungumzia ni Elikem kutoka Ghana, sio?
Huyo huyo jamaa. Najua nasikia siku hizi anaandamana lakini fresh. Mimi Watanzania wako hapa bwana, mimi Tanzania. Ndio hivyo, basi ndo jamaa Kila siku yani kosa nilofanya mimi ni kwamba unajua ukiona una dukuduku unataka ulitoe. Ukilijaza ukilijaza likijaa kubwa likitoka bwana.
Inatoka kama bomu.
Ndio hivyo ilikuwa, nilikuwa sikumwambia huyu jamaa eti kachukua ice bwana karusha katikati ya dancing floor. Wewe ice cubes unarushaje ice cubes kwenye dancing floor? Umeona sasa huyu jamaa utamchukuliaje? Alafu huyo ndo wanawake wanamuongelea kila kitu. Lakini utafanyaje sasa? Unamtetea, unamwambia huyu mwanangu mvulana. Lakini basi hajasikia, ndio hivyo alafu topic ya kijinga sana pombe tu. Basi ndio hivyo kwa. Kabidi mambo kweli bwana, si inabidi nitoe kila kitu maana ndio shatoboka hivi. Na kila mtu ana hiyo na side yake. Kila mtu hapa naamini wote binadamu wote.
Mm.
Kuna ile ukiweka dukuduku likijaa tu aliishi vizuri hata siku moja.
Sure.
Ndio ilipoishia.
Yeah, sure. So design kama bahati mbaya imetokea, lakini asilimia kubwa kura zote zilikuwa zinaenda kwako na ungechukua ile mkwanja. Mfano kama ungeshinda ile hela, nini ambacho ulikuwa umeplan kudeal nacho, ungefanyia nini mkwanja ule pale? Mtonyo.
Tokea nimefika Big Brother nimepiga nyimbo moja tu ya Kitanzania. Yaani si yani video.
Mm.
Tokea nimeingia mara ya kwanza Party Zone ya kwanza hiyo ya Feza.
Moja.
Ya Feza.
Na hata kuna mwingine si ilipigwa na nani? Amani. Amani imepigwa na DJ Sel. Ah, yani unajua ni kwamba yani ya Tanzania ndio tunakuwa, we are very growing up Tanzania, yani tunakuwa kila siku. Sasa kuna ile kwamba wa Nigeria, wa Western, wa Western, wa Western, wa South, hata mule ndani nakwambia nimepigwa kule. Haijapigwa nyimbo ya Mtanzania, imepigwa nyimbo ya wa Kenya nani?
Amani.
Sio wakati tupo ndani kuna zile playbacks zinapigwa zile.
Mm. Ah.
Victoria Kimani.
Nani huyu? Waire imepigwa, huyu anaimba nchi ya kitu kidogo.
Waire alifanya na nani?
Okay.
Huyo ndo
Wainaina.
Mm.
kapigwa sana mule ndani basi. Lakini yani kwamba yani East ndio tunakuwa, lakini mimi nataka tutoboe kila kitu. Unajua Kiswahili ubishi ubishi tutoboa tupite ile mradi tumepita.
Mm.